Mwishoni mwa mwezi wa 5 mwaka huu wa 2018, jarida maarufu la Forbes lilitoa idadi ya watu wenye nguvu zaidi duniani, nguvu za kimamlaka. Licha ya kuwa dunia inakaribia kuwa na watu bilioni 7.5 kwa ujumla wake, lakini kuna watu ndio wamekuwa na nguvu zaidi katika kufanya maamuzi na hata kuogopeka kutokana na kariba zao. Leo nitakupa listi ya watu watano wenye nguvu zaidi ulimwenguni. Nambari 5 katika listi hiyo anaitwa Jeff Bezos. Huyu ni mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Amazon. Huyu ndiye mtu wa kwanza kwa karne hii kufikia utajiri wa dola bilioni 100 na kumfanya kuwa mtu tajiri zaidi duniani kwa sasa. Ana utajiri wa dola bilioni 139.1 akiwa na umri wa miaka 54, ameoa na ana watoto 4. Anatokea jiji la Seattle nchini Marekani. Anatajwa kuwa wa pili katika uwekezaji wa teknolojia duniani. Mtu nambari 4 mwenye nguvu zaidi ulimwenguni ni kansela wa Ujerumani Angela Merkel. Huyu anatajwa kama ndiye mwanamke mwenye nguvu zaidi ulimwenguni. Ni kansela wa taifa la Ujerumani. Ingawa alipata shida kuunda serikali, lakini baadaye alikuja kupata heshima kubwa sana. Amehakikisha uchumi wa Ujerumani unakuwa kwa kiasi kikubwa. Merkel alizaliwa jijini Hamburg mwaka 1954 na amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa kansela wa Ujerumani tangu mwaka 2005 na akitumikia nafasi hiyo kwa muhula wa 4 sasa, jambo ambalo halijawahi kutokea. Rais wa Marekani Donald Trump anashika nafasi ya 3 miongoni mwa watu wenye nguvu zaidi ulimwenguni. Huyu ndiye rais wa kwanza bilionea katika historia ya Marekani. Amekuwa na majengo mengi ya kifahari mjini Manhattan, New York City. Amekuwa pia akimiliki viwanja kadhaa vya golf, ambapo kwa sasa amewaachia watoto wake Don Jr. na Eric kuendesha biashara za familia. Ugomvi wake na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un umempa umaarufu zaidi. Na mtu nambari 2 mwenye nguvu zaidi ulimwenguni ni rais wa nchini Urusi Vladimir Putin. Huyu alipigiwa kura ya kuwa mtu mwenye nguvu zaidi ulimwenguni na kushika nafasi hiyo kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2016. Ameifanya nchi yake kuwa tishio na yenye nguvu ulimwenguni kote. Shirika la kijasusi la FBI limekuwa likichunguza iwapo majasusi wa Kirusi walimsaidia Trump katika kampeni zake. Akiwa amezaliwa mwaka 1952 jijini St. Petersburg, Putin alihudumu kama waziri mkuu kwa mwaka mmoja na baadaye kuchukua kiti cha urais mwaka 2000. Umuhimu wa Putin kwa nchi za Ulaya unaonekana baada ya kampuni ya Urusi ya Gazprom kuwa ndiyo msambazaji mkubwa wa gesi kwa nchi za Ulaya. Na mtu mwenye nguvu zaidi ulimwenguni ni katibu mkuu wa chama cha kikomunisti cha nchi ya China na rais wa nchi hiyo Xi Jinping. Huyu ni kiongozi wa nchi yenye watu wengi zaidi ulimwenguni na taifa la pili kwa uchumi duniani. Mwezi wa 3 mwaka 2018, bunge la China lilibadilisha katiba ya nchi hiyo na kuamua kuondoa ukomo wa madaraka kwa kiongozi huyo. Baada tu ya kupata nafasi hiyo, Xi aliangalia fursa katika uwekezaji wa sekta binafsi na kuwekeza nje ya China. Xi Jinping ameshika nafasi ya kwanza baada ya kumshusha Vladimir Putin aliyeshika nafasi hiyo kabla yake. Hao ndio watu wenye nguvu zaidi ulimwenguni. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini hakuna kiongozi wa kidini katika listi hiyo, lakini wacha nikujuze tu, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis yupo kwenye listi hiyo, ambaye anashika nafasi ya 6 kwa watu wenye nguvu zaidi ulimwenguni. Huyu anaongoza zaidi ya watu bilioni 1.3 ulimwenguni kote. Mwaka 2016 aliwapa nguvu mapadri wote ulimwenguni kuwasamehe wanawake waliotoa mimba iwapo watatubu. Amekuwa akieleza mabadiliko ya hali ya hewa, kuwahudumia wakimbizi na kuishi kwa upendo katika dini.